Wananchi katika halmashauri ya wilaya ya Momba mkoani Songwe wamelalamikia kukosa huduma ya X-ray kwa takribani miezi miwili katika kituo cha afya Tunduma kinachohudumia kama hospitali ya wilaya. Wakizungumza na Global TV, wananchi hao wameiomba serikali kurudisha huduma hiyo ili kuwapunguzia gharama za matibabu wanapofuata huduma nje ya kituo hicho katika vituo vya binafsi.
Nilipopata accident ya pikipiki, nilipokuja hapa huduma ya X-ray ilikosekana, wakanifunga tu muhogo au niite CPOP. Nikasema hapa hatuna X-ray. Walitoa sababu ambazo sizielewi. Tukio kaniambia hatuna mpaka uende kwenye huduma zingine ya binafsi. Sasa nilivyoenda sogea kule nako walinihudumia sababu ni hospitali ya binafsi, sikulalamika kiasi ambacho walinichaji. Ila hapa huduma tu ambao walinifanyia kunifunga mhogo huu, waligharimu karibu shilingi 50,000. Bado wakaniambia kwamba bado kuna huduma nyingine utakuwa unatoa kila siku shilingi 5,000 kwa ajili ya kusafisha kidonda. Kwa hiyo tunaumia kwamba utibiwa hapo hapa hela X-ray hawana, sisi tuende tena kwa maeneo gani? Yaani tunatibiwa kwa uchungu, hata kama ugonjwa ulikuwa mdogo, yale mawazo tu yanaongeza hisia za kupambisha moto ugonjwa.
Hii huduma ya X-ray kukosekana hapa inaleta athari kubwa sana. Unakuta watu wanapata ajali, waje wapate huduma hapa inakosekana. Wanaenda kwenye vituo ambavyo sio salama zaidi, na pia wanatumia gharama kubwa, ambapo hiyo X-ray ingekuwa hapa, unafuu wa kutibiwa ungekuwa unapatikana kwa wakati mzuri. Hata kuwa na matibabu mazuri, kwa sababu tunaamini serikalini tunapata matibabu mazuri zaidi.
Kukosekana kwa huduma ya X-ray hapa serikalini tunaumizwa, kwa sababu ni hospitali kubwa, sisi tunaitegemea. Kwa tunaomba serikali tusaidie, tuletee X-ray kwa haraka, kwa sababu mtu ukiumia saizi hapa unaenda hospitali za binafsi, tunaumizwa kwa gharama kubwa.
Mganga mfawidhi wa kituo hicho Dr. Steven Kawogo amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo kwa takribani miezi miwili iliyosababishwa na shughuli za ukarabati wa chumba cha mionzi uliotokana na maelekezo ya Tume ya Mionzi ilipofanya ukaguzi katika kituo hicho na kubaini mapungufu kwenye miundombinu ya jengo la mionzi kituoni hapo.
Kwa majina naitwa Dr. Steven Kawogo, mganga mfawidhi kituo cha afya Tunduma. Huduma zimekosekana kwa muda wa miezi kama miwili hivi na nusu. Lakini changamoto ilikuwa ni, cha kwanza ilikuwa ni jengo lilikuwa halikidhi vigezo vya kutoa huduma za X-ray kulingana na miongozo ya TAEC, ile tume ya mionzi. Kwa hiyo walikuja wakakagua, kuta jengo halikidhi vigezo, kwa hiyo wakawa tumetupa maelekezo kwamba tufanye marekebisho ya jengo, ikiwepo kuweka milango migumu ili ya kuzuia mionzi isiweze kupenya na kupita kutoka nje. Lakini changamoto ya pili ilikuwa ni kukosa mtoa huduma, kutokana na mtoa huduma aliyekuwepo siku za nyuma kwenda kusoma masomoni. Kwa hiyo tukawa hatuna mtoa huduma, na ambapo kwa sasa tumepata mtoa huduma wa mkataba ambaye tayari tunaye na tumeshaanza kutoa huduma za ultrasound. Lakini ndani ya muda wa wiki moja hivi tutakuwa tayari tumeshaanza kutoa huduma za mionzi ya X-ray.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Momba Fakii Lulandala amewataka wananchi kufuata huduma ya mionzi katika hospitali ya mkoa iliyoko Vwawa mkoani Songwe wakati ambao ukarabati unaendelea.
Kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama.
X-ray ni mashine iliyofungwa ambayo inafanya kazi na inafika mahala inachoka, yani inaweza kuharibika. Na wote mnajua kituo cha afya cha Tunduma ni moja ya vituo ambavyo vinatoa huduma kwa wagonjwa, kwa client wengi mithili ya hospitali. Ndio maana hata kwenye mambo ya uzazi watoto wanaozaliwa kwenye kituo cha afya Tunduma ni kati ya 500 hadi 700 kwa mwezi. Kwa hiyo X-ray ilikuwa imepata hitilafu, ipo kwenye matengenezo na nimefuatilia. There is a promise kwamba sio zaidi ya siku 10 zijazo itakuwa imekwisha kutengenezwa, itakuwa kazini. Kwa sasa manake mtu akihitaji huduma ya X-ray atalazimika afike kwenye hospitali ya mkoa, lakini siku si nyingi pia X-ray kwenye hospitali ya mji wa Tunduma ambayo tayari imeshafungwa, ufungaji umekamilishwa, tunahitaji mtaalamu, itaanza kufanya kazi kwenye ambayo ni ya kisasa zaidi. Na tuna X-ray pia kule Chiwezi.
Na yenyewe ipo kwenye hatua za kufungwa. Kwa hiyo huduma za X-ray zitakuwa ni za kutosheleza kabisa kwenye mji wa Tunduma. There is a promise.
Ndani ya halmashauri ya mji wa Tunduma, wilayani Momba mkoani Songwe, mimi ni Dickson Kapungu wa Global TV.
Hii ndio cha pride, brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.